Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa sana Mama Samia Suluhu Hassan Septemba 10, 2021 amemteua aliyekuwa katibu mtendaji wa Jumuiya ya SADC kuwa mbunge. Mtazamaji wangu, kabla sijakupa taarifa hii kamili, tafadhali nikukumbushe kusubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Rais Samia Suluhu amefanya uteuzi huo na kumteua Dr. Stergomena Tax kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Taarifa iliyotolewa Ijumaa Septemba 10, 2021 na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Jaffa Haniu imesema Tax ameteuliwa kutoka kwenye nafasi 10 za wabunge kuteuliwa na rais. Kabla ya uteuzi huo, Tax alikuwa katibu mtendaji wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika, yaani SADC, ambaye amemaliza muda wake mwezi Agosti 2021. Na kama tunakumbuka vizuri, hayati Dr. John Pombe Magufuli alikuwaga mwenyekiti wa jumuiya hiyo ya SADC. Taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa mawasiliano wa Rais Ikulu inasomeka hivi: Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo tarehe 10 Septemba 2021 amemteua Dr. Stergomena Lawrence Tax kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Tax ameteuliwa kutoka kwenye nafasi 10 za wabunge wa kuteuliwa rais. Kabla ya uteuzi huo, Mheshimiwa Dr. Tax alikuwa katibu mtendaji wa Jumuiya ya Maendeleo Nchi za Kusini mwa Afrika SADC, ambaye amemaliza muda wake mwezi Agosti 2021. Mteuliwa huyo aliapishwa bungeni Dodoma na Spika wa Bunge Job Ndugai Septemba 10, 2021 na sasa ni mbunge rasmi.
Mimi Stergomena Lawrence Tax naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitalinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ameteuliwa na Mheshimiwa Rais katika nafasi zake zile kuwa mmoja wa wabunge wa Bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana tumeanza na shughuli hiyo, na nichukue nafasi hii kukukaribisha sana na kukupongeza sana kwa kazi kubwa ambayo umemaliza kuifanya katika ya kuwa katibu mkuu wa SADC. Umetujengea heshima kubwa na tunafarijika sana na tunasikia fahari kubwa kwamba sasa wewe ni miongoni mwetu. Karibu sana nyumbani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.